Heyo, mambo vipi? Mambo ni aje? It's another day, tumekutana tena hapa kwenye Lokoma's Update ya Lokoma TV, na leo tunaku update kuhusiana na mjengo wa Nandy pamoja na Billnass. Unajua hawa ni watu ambao mahusiano yao yamekuwa na historia kwa Watanzania. Yaani Watanzania wanashuhudia kila hatua ya kwanza mpaka ya mwisho ya mahusiano haya. Yaani tangu walivyokuwa wachumba mpaka sasa hivi kufikia kuoana. Okay? So, watu hawa wamepitia vitu vingi sana. Yaani ingekuwa ni watu wengine basi wangekata tamaa au labda wasingefikia hatua ya ndoa. Kulikuwa kuna maugomvi, kulikuwa kuna aibu na kila kitu wao wameweza kukusanya kwa pamoja na kujenga upendo wao uwe mbele zaidi, na mpaka sasa hivi wamebarikiwa kupata katoto kamoja kazuri cha kike kanaitwa Naya. So leo bwana Nandy pamoja na Billnass wameonyesha mjengo wao ambao wameujenga wao kwa pamoja wakiwa katika ndoa. Mjengo huo hawajasema wameujenga uko sehemu gani, lakini wameonyesha sehemu mbalimbali za nyumba hiyo na let me tell you something. Hii nyumba ni nzuri sana, kubwa, ni kama hoteli fulani hivi, afu ndo mjengo sasa ndo watu wanaishi. Kuna sehemu humo ndani ya gym kama unavyoona, kuna swimming pool kama unavyoona, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo humo ndani. Like huu mjengo inawezekana wakawa wametumia gharama nyingi sana kuufanikisha au labda kufikia hatua ya kuumaliza. So Nandy yeye anasema kwamba wamechukua muda wa miaka 2 tu kuhakikisha wamemaliza mjengo huu, kwa hiyo haikuwa muda mrefu. Tofauti na hapo, Nandy amewashukuru mashabiki zao, yani yeye pamoja na Billnass, kwa sababu kwa madai yake anasema kwamba kupitia ushirikiano au labda upendo ambao walikuwa wanaoneshwa na mashabiki hao ndio uliofanikisha mpaka wao kuweza kupata mjengo huo, yeye pamoja na mume wake Billnass. Nandy ameandika kwamba tulianza zamani Bugana, tukaenda tukapendana, utoto na ujana, tukagombana, tukapatana. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kushare na nyie hii furaha kubwa na hatua ya maisha yetu, nyumba yetu ya kwanza katika ndoa na zawadi ya binti yetu mrembo Naya. Ndoa ni baraka na baraka tumeziona. Bila kusahau wote mliotusapoti na mnaoendelea kutusapoti. Hakika mna sapoti yenu ni chachu kubwa sana kwenye kila hatua ya maisha yetu. Tunawapenda sana na hatutakuja kuwaangusha. Okay. So Nandy bwana amehakikisha kwamba sapoti ya Watanzania ndio iliyofanikisha haya. Mbali na hapo, amesema ndoa ni baraka na baraka ipo kwenye ndoa. Wewe ulikuwa unajua hilo? Unakuta mtu anakwambia oh, kama ulikuwa hujui tabia za mtu unaenda kwenye ndoa, lakini Nandy anakwambia ndoa ni baraka na baraka yenyewe utaipata kwenye ndoa. So this is very big kwa Nandy pamoja na Billnass. Hongera kwao kwa kuweza kufanikisha kupata mjengo mkali kama huo, sehemu ya kucheza mtoto, sehemu ya kupumzika, vyumba kama vyote. Oi, this is so big. Shout out to them. This is Lokoma's Updates kutoka hapa Lokoma TV. Endelea kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram kama Lokoma TV, lakini hapa YouTube tunakuomba usubscribe ili kuwa moja kati ya marafiki zetu. My name is Miss Teddy Patrick. Till next time. Bye bye.